Watoto wenye usonji ni ulemavu, ndio maana tunasema usioonekana, yani huwezi ukamtambua physically. Ukimwangalia mtoto yuko vizuri, mikono yake iko vizuri, miguu yake iko vizuri, kwa sababu hawezi kuwasiliana, anaweza akatoroka akaenda sehemu yoyote ile ambayo hata mimi mwenyewe sijui. Yaani hapo unatafuta manually mpaka umpate. Naitwa Injinia Shangwe Mgaya. Mimi ni mama mwenye mtoto mwenye usonji, ana miaka 10. Ninajua changamoto ya usonji sio changamoto rahisi, lakini mimi kama mama mwenye mtoto mwenye usonji nimeweza, na wewe unaweza. Watoto wenye usonji tuwapende, tuwajali, tusiwanyanyapae. Usonji ni changamoto ambayo iko kwenye mfumo wa fahamu, inampelekea mtoto kushindwa mazingira matatu. Namba 1, mawasiliano. Namba 2, kuchangamana na wenzie, kwa Kiingereza tunasema socialization. Namba 3, adaptation, kuzoea mazingira mapya. Kwa hiyo yeye ni kama yuko dunia yake hivi, anakuwa na mienendo yake na tabia zake. Sasa kwenye familia, hata mtu akija mgeni anaweza akafika hata yeye akikipenda kitu hajui kuomba akamnyang'anya, yani wengine wanaona ni kero. Na hata familia ambayo niliolewa, zile tabia ambayo yuko nazo zilikuwa hawazielewi, baadaye wakaona kama laana hivi nimeleta kwenye familia. Ndoa pia haikukaa, tuliishia kuachana. Kipindi hicho mtoto ameanza hizo changamoto, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa siwezi kila siku kwenda. Siku nyingine dada akija hawezi kukaa hivyo. Kwa hiyo waliniandikia barua kabisa kunifukuza kazi kama mama, kwamba hatuwezi kukaa na wewe kwa sababu excuses zimekuwa nyingi. Tunashukuru Mungu, serikali inaungana bega kwa bega na sisi tufanikishe hayo maono ya kuwa na kituo kikubwa huku kanda ya Ziwa ambao watoto watajifunza. Maana juzi tumepata kesi, mtoto amepotea na hajulikani aliko, amerudishwa maiti. Nishakutana juzi na mama mmoja aliniambia baada ya kusoma kitabu alikuwa anataka ajiue, auwe na mtoto. Baada ya kusoma kitabu changu ndio akapata aweni. Vipi lakini maendeleo na Rajabu yanaendaje?
Rajabu anaendelea vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Chukua. Leo chukue.
Toka taasisi ya Altafu tumesaidiwa sana, tumepata bima mbili kwa watoto wawili.
Na matarajio kama akipata kituo akaenda kusoma, basi anaweza kufanikisha maisha yake kwa baadaye. Ninaweza kupenda kama akiwa mwalimu au dokta au mhamasishaji na yeye.
Ya kwanza muhimu sana ni kwamba hawa watoto wanaweza kuishi maisha yao vizuri sana kama tukiwahi hizo therapies mapema, tukigundua tatizo mapema. Shida ni kwamba sisi kama wazazi tukiona tatizo tunawaficha hawa watoto. Tuwatoe, tujue tatizo ni nini ili tuwaishe kupata hizo huduma. Kuna watoto wengine Marekani waligundulika wana usonji. Yule mtoto sasa ni profesa, tena nimeambiwa ni youngest professor kule Marekani.